Ndugu waandishi wa habari, kutokana na udhibiti kuwa mkubwa, wafanyabiashara wa dawa za kulevya wamekuwa wakiendelea kubuni mbinu mpya za usafirishaji wa dawa za kulevya ili kukwepa kukamatwa. Kupitia operesheni tulizozifanya, tumebaini mbinu mbalimbali zinazotumika kusafirisha dawa za kulevya. Hata hivyo, mbinu zote tumeendelea kuzifanyia kazi na kuchukua hatua stahiki. Mbinu mojawapo inayotumika sana ni raia wa kigeni kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na wanawake wa Kitanzania zaidi ya mmoja na kuwatumia kuficha dawa za kulevya kwenye makazi ya wanawake hao, huku wao wakipanga nyumba tofauti na wanapoishi wapenzi wao. Na hii naisema ili kutoa tahadhari kwa wanawake wa Kitanzania kuwa makini na wapenzi wao. Mbinu hii husababisha wanawake wa Kitanzania kuingia kwenye matatizo makubwa ya kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, huku wanaume wakiwakana wanawake hao kwamba hawawatambui. Napenda kuwahamasisha kwamba mamlaka imejipanga kikamilifu kupambana na biashara hii ya dawa za kulevya. Hivyo wale wote wanaojihusisha au wenye mpango wa kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya waache mara moja au wajisalimishe wenyewe kabla hatujawafikia, kwani operesheni zetu ni endelevu na zinafanyika nchi nzima kwa weledi na umahiri mkubwa. Ndugu waandishi wa habari, nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi kwa ujumla kuwa makini na mizigo wanayopewa kubeba au kuhifadhi pasipo kujua ndani yake kuna nini. Pia nawaasa wanawake kuwa makini zaidi, kwani katika baadhi ya matukio kama nilivyoeleza hapo awali, wamekuwa wakitumiwa na wapenzi wao, hasa raia wa kigeni, kusafirisha na kupokea mizigo wasioijua, na wakati mwingine mizigo hiyo huwa na dawa za kulevya, hivyo kuwasababishia matatizo makubwa ya kukamatwa.